Na mtazamaji, kutoka kwake Miti tugeuze masafa kidogo hadi nchini Tanzania ambapo inakadiriwa watu wenye ulemavu nchini humo ni zaidi ya watu milioni 2 sawa na asilimia 5.8 kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, na ni kundi duni linalokabiliwa na changamoto mbalimbali. Kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu yanayofanyika Disemba 3 ya kila mwaka, wakfu wa Daktari Reginald Mengi bilionea aliyefariki mwaka 2019 inaendelea na kampeni za kulipa kundi hilo hadhi sawa katika nyanja zote za kijamii na kiuchumi. Rajab Hassan anaarifu kutoka jijini Dar es Salaam nchini humo Tanzania.
Hizi ni nderemo za matembezi ya hisani. Kundi kubwa hapa ni walemavu wa aina mbalimbali. Baada ya mwendo wa takribani kilomita 2, Margaret Shenya anavuta pumzi. Ulemavu alionao ameupata alipokuwa msichana wa chini ya miaka 18. Sasa ni mama wa mtoto mmoja, lakini jamii inampa changamoto.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, hata mtoto unakuta yuko shule akiona mzazi kama wale wenzake, wakijua wana mzazi kama mimi, wanaanza kumuonyeshea kidole. Mama yako yuko hivi, mama yako yuko hivi, yule mtoto anajisikia vibaya. Kwa hiyo pia inakuwa changamoto kwa yule mtoto wangu. Kwa hiyo inabidi walimu wakae na yule mwanafunzi na wanafunzi waeleze kwamba kuna hichi na hichi na hichi, kujua yani kama kuna watu wenye ulemavu wa hivi na hivi. Kwa hiyo wasiwe wanawatengenezea wale wenzao kuwa katika mazingira magumu.
Wakfu wa hayati Dr. Reginald Mengi inaratibu siku hii maalum kwa kundi maalum la walemavu, ikiwa ni maandalizi ya siku ya kimataifa ya ulemavu ya tarehe 3 Disemba mwaka huu.
Hii wakfu ya Dr. Reginald Mengi iliasisiwa na yeye mwenyewe akiwa hai, na alianzisha mahususi kwa kundi hili maalum ambalo kwa kweli alijitoa kwa miongo mitatu akitoa huduma mbalimbali na akiwapa misaada ya aina mbalimbali, sio tu mtu mmoja mmoja, lakini vile vile vyama vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo imeakisi yale ambayo aliyategemea kwenye alipoasisi taasisi hii. Lakini baada ya yeye mwenyekiti kufariki, ambaye ni muasisi wetu, sasa sisi tumebeba jukumu lingine ambalo ni kuendeleza ile legacy yake.
Si kila ulemavu unaonekana ni kauli mbiu ya kimataifa ya maadhimisho ya dunia ya watu wenye ulemavu. Usonji ni ulemavu katika kundi hilo. Wataalamu wanadokeza kuwa watu na watoto wenye hali hiyo wanahitaji upendo na elimu.
Kitaalamu wengi wao wanafundishika wakifundishwa kwa namna sahihi. Katika elimu ya watoto wenye usonji tunasema kama mtoto haelewi kwa namna unavyomfundisha, basi mfundishe kwa namna atakavyoelewa. Na wao wana namna zao, na kisayansi zimethibitishwa namna 27 ambazo tunaziita evidence based practices, ambazo mwalimu au mtu yoyote anayehusika na watoto wenye usonji akizitumia, basi wanaweza wakaelewa na wakapata maarifa yale ambayo wanatakiwa yapate wanapokuwa shuleni.
Margaret Shenya ambaye ni miongoni mwa asilimia 5.8 ya watu wote wenye ulemavu nchini hapa, anaamini ulemavu wake si hoja. Na hapa anatafuta taarifa za kumwezesha kufahamu haki zake na fursa za kustawi kiuchumi. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Tanzania inatutamatisha taarifa zetu za leo mashinani Jumatatu ya leo. Kwa niaba ya wote waliozifanikisha, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia mchana mwema. Kwa heri.
This is KTN News. We value your